Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete akutana na Waziri Mkuu wa nchi ya Canada Mheshimiwa Justin Trudeau. Habari zaidi inasema kwamba Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete amekutana na Waziri Mkuu wa nchi ya Canada Mheshimiwa Justin Trudeau katika hafla inayofahamika kwa jina maarufu Mchapalo, ambayo ni tafrija maalumu ya watu kula au kunywa wakiwa wamesimama na kubadilishana mawazo iliyofanyika huko jijini Ottawa nchini Canada. Aidha, katika mazungumzo mafupi walioyafanya, Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete ameshukuru nchi ya Canada kwa kuendeleza mahusiano mazuri yaliyodumu kwa muda mrefu kati ya nchi ya Tanzania na nchi ya Canada, hususani katika eneo la uwekezaji na ufadhili miradi mbalimbali ya maendeleo hapa nchini Tanzania. Vile vile, Waziri Mkuu Mheshimiwa Justin Trudeau amemshukuru Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete kwa kuhudhuria hafla hiyo iliyoandaliwa kwa heshima ya mwenyekiti wa Kamisheni ya Umoja wa Afrika yani AUC Mheshimiwa Moussa Faki Mahamat, na kumweleza namna anavyothamini kwa dhati mahusiano baina ya nchi hizo mbili na kuahidi kuendelea kuyadumisha. Aidha, Waziri Mkuu wa Canada Mheshimiwa Justin Trudeau alimdokeza Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete kuwa bado ana kumbukumbu nzuri za kuitembelea nchi ya Tanzania mnamo mwaka 1981 wakati baba yake anayefahamika kwa jina Pierre Trudeau akiwa waziri mkuu wa nchi ya Canada, na kupata muda wa kuweza kuzungumza na rais wa kipindi hicho Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini pia akiwa na maofisa wengine wa serikali. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe ya nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia Tanzania, ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako unaitwa Festo John Mchodo, lakini pia shukurani zangu zimwendee mhariri mkuu wa taarifa hizi anayefahamika kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo.